Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya sita hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama uko na application ya SMX app, simulizi hii imekwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, ukiwa huu ni msimu wa pili, pamoja na simulizi nyingine ambazo hapa zinakuwepo YouTube ndio, lakini mwendelezo wake wote unapatikana kwenye application hiyo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Dennis na wale watu au mizimu ya Kisuriati walipokuwa wanaambizana kwamba sasa na kwenda kwa mfalme na kumpindua kabisa Sara, huku Sara yeye alihisi kama kuna mkuku imemchoma tumboni mwake hivi na kuhisi maumivu. Esther akawa anamuuliza mwenzake ni kitu gani kimemsibu. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya sita. Sara, tatizo nini? Mbona unakuwa hivyo? Aliuliza pale Esther na kubaki akiwa anamwangalia tu Sara ambavyo huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anaishiwa nguvu ghafla kabisa. Esther, Dennis amekula kiapo cha damu, alizungumza pale Sara na kufanya Esther shangae kweli kweli, maana alikuwa haelewi kabisa. Sara, unamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo? Dennis anakwenda kuwa mfalme Esther. Anatumia wanausuriati kumbe ili kufanikisha hili, na ndio maana naua watu kama kafara kwao ili tu aweze kuwa mfalme, alizungumza pale Sara. Ha! Yani Dennis huyu huyu kwa nini lakini jamani? Akajikuta akiwa na staajabu kweli kweli Esther bila kupata majibu kabisa. Hakika walichoka kweli kweli kusikia vile, maana hawakutegemea kabisa kuona kwamba Dennis alikuwa anaungana na Wasuriati kwa jambo kama hilo. Ina maana kwamba ile vita ya mwanzo ya Michael ndio imejirudia tena upya kabisa kwa kumtumia Dennis. Sara usiku ule aliondoka na kisha kuelekea mahala maalum pa kufanya ibada. Hata alipofika alipiga magoti chini na kisha kuangalia mbele ambapo huko palionekana kuwa na dhabahu moja la kufanyia ibada. Na waombeni sana msamaha mababu zangu kwa kufanya utawala wa Suriati waisogele tena falme hii. Nadhani mwenye makosa ni mimi, maana aliyefanya haya yote ni mtu wangu wa karibu kabisa, na ndio nimemkaribisha mimi hapa. Kwa hivyo chochote kitakachotokea lawama nitazipakia mimi, japo nitajitahidi sana kulizuia hili lisizidi kuwa kubwa na kuleta matatizo kwa jamii nzima. Alizungumza pale Sara na kuelekea kwenye ile sehemu ya ibada akiwa anajaribu kuomba samahani kwa jambo ambalo linaendelea. Yeye alikuwa ni malkia, kwa hivyo alikuwa anapaswa kuhakikisha muda wote anakuwa makini kwa taifa lake, na ilikuwa ni kosa kubwa sana kuruhusu mtu yeyote baki atawale taifa hilo bila kufuata taratibu ambazo hizi zimepangwa mbele ya mizimu ya farume hiyo kutokea enzi na enzi. Aliendelea kusimulia hivyo Sara kila kitu ambacho kilitokea miaka ya nyuma na kisha kuendelea. Kitendo cha Dennis kuwa na nia dhahiri kabisa kumiliki ufalme kilinipatia wakati mgumu sana mimi na kujikuta napewa laana kubwa sana kutoka kwa mababu waliopita. Ilikuwa ni laana ambayo ilinipunguzia nguvu tangu kipindi kile. Nilikuwa najitahidi sana kumzuia Dennis nikiwa na Esther, lakini nikajikuta nilikuwa nashindwa kabisa kutokana na kukosa nguvu ya kuendelea kupambana naye. Alikuwa na idadi kubwa sana ya Wasuriati ambao walikuwa wanamsaidia. Siku hiyo sasa nilikuwa nimeishiwa kabisa nguvu na kwa Wasuriati wengi walikuwa wamenizingira na sikuwa na msaada wote wa karibu pale, ndio nikajua kwamba ndio mwisho wangu umefika. Lakini cha ajabu ni kwamba neno la radi kubwa ilikuwa napiga kwa nguvu. Nilifanikiwa kuwa na Wasuriati wale walikuwa wanateketea kwa miale ya radi na wote walikufa pale pale. Nilikuja kutambua kwamba aliyefanya hivyo alikuwa ni mama yangu mzazi. Ndiye aliyekuwa amenisaidia siku ile na kuniambia kwamba ameomba nipewe nafasi ya mwisho ya kujaribu kuwapoteza Wasuriati wote na kuhakikisha Dennis anapata adhabu kwa kile ambacho amefanya. Hakika Dennis si wa kusamehewa kabisa, maana amenidhalilisha sana mbele za watu wangu. Amenidhalilisha sana mbele ya taifa langu. Nilikuwa sina hata nguvu, kwa hivyo alikuwa anaiambia majeshi yangu kwamba anayetaka kuwa na yeye basi wamsujudie na wasiotaka wanauliwa pale pale. Wengi waliofuata yeye wakiogopa kuuliwa. Na ndipo sasa alipopata kwa mfalme kwa njia hiyo. Na siku ya kuoniwa mimi alipoipanga, alichukua jeshi kubwa na kisha wakanibeba na kunipeleka kwenye makorongo huko kunitupia huko, na huko nilikuwa na minyororo yangu amenifunga nisiweze kabisa kujitetea. Uzuri ni kwamba yote ambayo alikuwa anayafanya mama alikuwa ananiangalia, na hata waliponitupa ni yeye pia ndiye aliyekuja kunisaidia.
Walikuwa nadhani kwamba wameniua hadi leo hii, lakini bado naishi. Alizungumza vile Sara akimweleza yule mtoto binti Azinati ambaye huyu alikuwa ametulia tu anasikiliza matukio mbalimbali yaliyokuwa amepitia Malkia Sara. Chozi lilikuwa linamtoka Azinati hadi kukauka mashavuni mwake. Kuna mambo yalikuwa ameyasikia yaliyokuwa yanasikitisha kweli kweli. Akajikuta akiwa anajifuta tu machozi binti ule wakiwa wamekaa kule msituni hadi giza limeingia. Pole sana malkia wangu. Mimi naamini kabisa kwamba Dennis hawezi kudumu kwenye kile kiti. Nilimkataa kabisa kuwa sio mfalme wangu tangu aliponiulia wazazi wangu, na kama siwezi kabisa kumsujudia. Ana ibada zake za lazima ili watu wamuombe kwa miungu azidi kuendelea kutawala. Sijawahi kabisa na hata sitowahi, na niliapa. Namchukia sana huyu mbaba. Alizungumza vile Azinati akionyesha uchungu na hasira zake dhidi ya mfalme Dennis. Hakuna anayependa utawala ule, lakini ubaya wa watu ni kwamba waoga sana kusema chochote juu ya ufalme ule. Alizungumza vile Sara na kumfanya binti Azinati atazame tu chini. Azinati, aliita vile Sara na kumfanya binti huyo amtazame na kumsikiliza. Ile mboga ambayo ulikuwa unaichambua uliweza kuianika muda ule? Ndio dada, nilianika na huenda hadi sasa hivi itakuwa imeshakauka tayari, alijibu vile Azinati. Sawa basi, vizuri, jiandae leo usiku kuna jambo tutalifanya mimi pamoja na wewe, alizungumza pale Sara na kunyanyuka zake na kuanza kuondoka zake. Azinati mara baada ya kuambiwa hivyo sasa moyo alianza kumwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anaona kwamba huenda ndio siku ya yeye kurithishwa zile nguvu za Sara. Katika upande wake mmoja, Azinati alikuwa anaogopa sana kuona kwamba kama ni hivyo kweli, basi majukumu yake yataanza mapema kweli kweli ya kupambana. Lakini upande wa pili wa moyo wake alikuwa na furaha kweli kweli, hasa pale alipokuwa anahisi kwamba zile nguvu za kusaidia watu wasiojiweza zinaweza kuhamia kwake kutokea kwa Sara. Hakutaka kabisa kuumiza kichwa sana kwa jambo hilo. Aliamua kusimama naye kurudi zake nyumbani tu. Upande wa pili sasa, wale askari wanne wa mfalme Mariki waliotoka kwenye farm iliyokuwa inamilikiwa na Natasha kwa muda ule waliweza kufika mahali fulani, wakawa na msafara mmoja wanapita tena kuelekea kule ambako walikuwa wametoka wao. Waliutazama tu kwa makini na kutambua kwamba ulikuwa ni msafara wa mfalme Dennis pamoja na askari wake. Walishangaa kweli kweli kuwaona, maana hawakuwa wanategemea kabisa kuwakuta njiani wanarejea angali bado majibu aliyokuwa anataka kupelekewa walikuwa ndio wanayapeleka muda huu. Sasa iwaje mfalme Dennis aondoke kabla majibu hayajafika? Dennis naye mara baada ya kuona wale askari wakiwa wamesimama tu njiani wakiwa wanashuhudia msafara ule unapita, alisimama tu na kisha kuwatazama na alikuwa anaonyesha tabasamu. Nadhani sasa mmepata kitu ambacho mtaenda kumaliza mfalme wenu, eh? Safi sana. Hakikisheni mnafikisha kama mlivyoona vijana, sawa? Haya, safari njema na karibuni tena kwa falme yangu, alizungumza vile mfalme Dennis, na alikuwa anajiamini kweli kweli na kuruhusu farasi wake kuendelea tu na safari, na ule msafara wake wakaendelea kusonga mbele. Wale askari wa Maliki wakabaki kutazamana tu, hawaelewi. Anajiamini kitu gani huyu shetani? Mbona kama amejua tulichokikuta kwake ni kitu gani? Alizungumza vile askari mmoja. Mimi najiuliza imekuwaje kaondoka ghafla kabla sisi hatujarudi na majibu? Ama atakuwa ameshtuka nini ndio maana kawahi kuondoka kukwepa fedheha? Alikuwa anazungumza vile askari mwingine wakiwa wanatazama tu msafara ule ukiwa unaishia. Hawakutaka kabisa kuendelea kujadili jambo hilo. Waliamuru farasi zao kuendelea tu na safari kufika kwa Mariki usiku ule. Nyumbani kwa Margaret, Sara alikuwa anaonekana akiwa amemlaza kitandani binti Azinati, na kwa Margaret alikuwa upande wa kichwa cha binti huyo. Sara alichukua kinu kidogo na kisha akaanza kuweka pale majani yaliyokuwa yameanikwa mchana. Alianza kuyatwanga kwa muda hadi kusagika kabisa, na kisha alishanganya na maji kidogo na kuanza kukoroga. Azinati pale ambapo alikuwa amelazwa alikuwa akitetemeka mwili mzima. Alikuwa anasubiri tu kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Sara mara baada ya kazi ile kukamilika sasa akamsogelea Azinati. Alianza kumkanda yale majani kwenye kichwa cha Azinati na uso mzima pia alikuwa anamkanda. Azinati, najua kuna mambo utayaona, lakini jikaze kabisa, maana jambo hili ni makini na ni zito sana kulipokea. Ndio maana nimekupaka dawa hii ili kusudi kama kukusaidia kutuliza hasira zako za mama, sawa? Alizungumza pale Sara na kufanya Azinati aitikie kwa kutikisa tu kichwa kumaanisha kwamba yuko tayari. Sara alimtazama Margaret na kupeana ishara kwamba kazi ianze. Margaret alitazama kile kichwa cha Azinati na muda ule ule Sara alianza kubadilika macho yake na kuanza kuongea lugha za ajabu ajabu ambazo hizi hazikuweza kabisa kujulikana kirahisi zilikuwa ni lugha gani. Alikuwa anazidi kutamka na huku alikuwa anapeleka mkono wake kwenye kichwa cha Azinati na kukishika.
Taratibu moshi wa kijani ulianza kutoka kichwani mwa Azinati, na huko maombi yalikuwa yanaendelea tu kufanywa na Sara. Jasho jingi sana likaanza kumtoka Azinati pamoja na Sara, ambao hawa walionekana hata miili yao kutoka moshi sana kama wanachemka hivi. Azinati pale ambapo alikuwepo alikuwa anajihisi mzito kweli kweli, na ghafla tu akaanza kuwa na watu ajabu ajabu akiwa anamtisha kwa kupita karibu na mboni za macho yake. Ghafla tu alishangaa kumwona mwanamama mbele yake akiwa amekaa kwenye kiti cha heshima. Alikuwa amevalia mavazi matakatifu kabisa. Jisikie huru kabisa Azinati, maana unaelekea kuwa binti bora mwenye mambo makubwa, alizungumza vile huyu mama. Sijakujua, kwani wewe ni nani? Aliuliza vile Azinati na kumfanya huyu mama achie tabasamu na alikuwa anamtazama. Jina lako jina langu, nguvu zako na nguvu zangu pia. Mimi pia naitwa Azinati, mama wa Malkia Sara. Nilipata kumwachia uwezo huu wa kupambana na kutetea wanyonge nikijua kwamba ataendeleza vizuri ukoo wetu wa Sherani. Lakini kama alivyokusimulia, amegeukwa na wenzake na sasa kuna kazi mpya kabisa ya kupindua mzizi huu wa Wasuriati wote. Yaani hakutakiwi kabisa kuonekana yeyote atakayetoka ukoo wa Wasuriati kubaki kwenye falme ambapo sasa anamiliki Dennis. Hakika wanakwenda kubarikiwa nguvu za ajabu kweli kweli ambazo anahitaji uzitumie kuwatetea wanyonge. Tambua kwamba hata wewe wazazi wako pamoja na bibi yako waliuliwa kwa ukatili kisa uongozi mbovu wa mtu huyo huyo. Kwa hivyo basi tambua kwamba una kazi kubwa kweli kweli ya kufanya hapo mbele. Najua siku ukirudi kule wengi watakudharau na kuongea mengi sana, lakini usilishike hata moja. Fanya kilichokupeleka kule na siku moja watajua kwamba una msaada gani kwao. Mimi nitakuwa na wewe muda wote na nikutakie tu maisha mema Azinati, alizungumza pale Malkia Azinati, na muda ule ule pia akatokomea. Binti Azinati alipata kujua mambo hayo yote akiwa bado kwenye maombi yale yake na Sara. Alitokewa tu kimaono na Malkia Azinati na kueleza mambo kama yale. Sara aliendelea tu na maombi yake na muda wa kuzitoa zile nguvu ulipofika, alimtazama Margaret kwamba mshike vizuri Azinati. Alipokuwa tayari, Sara akaanza kuzivuta nguvu zake zote ambazo hizi alikuwa nazo zilikuwa zinaonekana kutoka katika mwili wake na kukusanyika kwenye mikono yake miwili. Alipohakikisha zote zimejaa pale, haraka akamkamata Azinati kichwani mwake kwa nguvu na akaziruhusu zile nguvu zimwingie Azinati, ambaye huyu alikuwa anahisi kama alikuwa anachomwa mkuki wa moto kichwani mwake. Alipiga makelele makali kweli kweli ambayo haya yalifanya upepo mkali kuanza kuvuma kweli kweli hadi kwenye falme ya Dennis kule walipo. Walipata kushangaa kuwa na upepo mkali unavuma ndani ya mji ule. Dennis naye akiwa safarini pia anarejea na msafara wake. Walipata kuona hali ile ya upepo kama kimbunga kikali kweli kweli kilichowafanya farasi wao waliokuwa wamepanda wasimame. Walianza kusubiri upepo kumalizika kwanza kuvuma ndipo aendelee na safari. Margaret alipata kumshuhudia Sara kwamba mara baada ya kumaliza kazi ile alidondoka tu chini kama mzigo mara baada ya kukosa hata nguvu ya kusimama. Alimnyanyua na kisha kumweka kitandani ambapo pia Azinati alilazwa pale akiwa naye hajitambui kabisa mara baada ya tukio hilo kukamilika usiku ule. Akachukua shuka kuku na kisha kuwafunika wote wawili kwa pamoja, na muda ule ule pia akapata kusikia mtu nje ya nyumba ile alikuwa na nyata. Alishtuka kweli kweli kuona vile, ikambidi sasa jihami. Alichukua jambia lake na kisha kusogea mpaka mlangoni kwa makini kweli kweli. Taratibu alifungua mlango na taratibu kutoka nje na huku alikuwa anaangalia huku na kule, na ghafla akatokea nyuma na mtu aliyeficha sura yake na mavazi meusi naye akiwa na jambia vile vile. Zikaanza kupigika pale, kila mtu alikuwa anaonyesha kwamba yuko makini kweli kweli kwenye mapanga. Mapanga yalilia kama dakika 5 nzima, na kwa kila moja alikuwa anaonekana kuwa makini kweli kweli. Iliwabidi sasa warudi nyuma wote, kila mtu kujipanga tena upya, na huku alikuwa anaangalia na kwa hamu kweli kweli. Huyo mtu aliyevaa mavazi meusi na kujifunika uso alipiga mruzi na kuonekana wakitokea wenzake watatu, na kwa pamoja walikuwa wamevalia mavazi yao ya kujificha nyuso zao. Walikamata mapanga vizuri tayari kwa kupambana dhidi ya mtu mmoja ambaye ni Margaret, ambaye huyu mara baada ya kuona wale watu wamezidi alianza kupata hofu kweli kweli, lakini alijipatia moyo na kuzidi kupambana nao. Alishuhudia akiwa anafuatwa na watu wale wakiwa wameshika majambia yao mikononi, na walipomkaribia tu mmoja wao alisimama na kisha kutupa upanga wake chini na wenzake walifuata. Margaret alishangaa kweli kweli kuona vile, na ajabu zaidi ni pale ambapo aliona walipokuwa wanatoa vinyago vyao kwenye nyuso zao, na alimshuhudia Esther akiwa na tabasamu akiwa na wale wasichana wengine watatu. Nafurahi sana kuona bado uko vizuri kwenye mapambano, alizungumza pale Esther, na alikuwa anamsogelea Margaret ambaye huyu alibaki anadua tu, haamini kabisa. Ilikuwa ni kama taharuki kwake, maana alikuwa anahisi kwamba wale walikuwa ni watu wabaya.
Walisogeleana na kisha kumkumbatia kwa furaha, na huku wale wasichana walikuwa na tabasamu tu. Ilikuwa ni furaha sana kwao, maana ilikuwa na muda mrefu sana hawakuweza kabisa kuonana. Margaret aliwakaribisha ndani ya usiku ule na kuwafanya Esther pamoja na wale wasichana watatu washuhudie kuwaona Sara pamoja na binti Azinat walikuwa wamelala kitandani wamefunikwa shuka tu. Aliwaeleza jambo hili lililokuwa limetokea muda mfupi hadi kumfanya Sara alale muda ule pamoja na Azinat. Na ndio maana nimewacha wapumzike tu muda huu, huenda asubuhi wakawa sawa, alizungumza vile Margaret mara baada ya kumaliza kila kitu Esther. Sawa, ni jambo zuri, wacha wapumzike kwanza, maana jambo hilo nalifahamu vizuri lilivyo na uzito wake, hasa kwa hiyo binti anahitaji kupata muda mrefu sana wa kutuliza akili kwa sasa hivi. Alizungumza vile Esther, na huku alikuwa amemshika Sara kwenye paji la uso wake. Hakika alifurahia sana kumuona rafiki yake kwa mara nyingine tena, japo hakuwa amemkuta kwenye hali nzuri. Muda wote alikuwa anamshika tu kila mahali kuonyesha jinsi gani alikuwa amemkumbuka kweli kweli Sara. Margaret aliandaa mahali pa kulala wale wasichana wa Esther ambao walionekana kuchoka kweli kweli kwa safari. Kila mtu alikamata shuka lake na kuanza kutafuta usingizi. Walibaki marafiki wawili, Margaret pamoja na Esther, walikuwa wanazungumza mambo yao, hasa wakipeana habari za maisha ambayo haya kila mmoja alikuwa amepata kupitia tangu alipoachana. Hapo mwanzo mimi nilikuwa naishi na Sara hapa kwa muda kadhaa, lakini kupotea kwako kipindi kile kulimfanya akose amani kabisa, na aliamua kurudi tena kule. Lengo ni kukutafuta wewe ili muondoke tu mkamwacha Dennis aendelee na utawala aliokuwa na uhitaji. Lakini ajabu, alipofika huko alikumbana na jeshi la Dennis, likaanza kumshambulia sana, na wanajua tayari ile laana alikuwa nayo, kwa hivyo hakuwa na nguvu kabisa za kuwadhibiti wote. Hali iliyofanya kamatwa na kupelekwa kwa Dennis aliyetoa amri ya auliwe kwa kutupwa kwenye makorongo, na huku akiwa amemfunga minyororo mikononi pamoja na miguuni. Na ni kweli kabisa naambia kwamba hata siku hiyo aliongozana na jeshi lake kukamilisha jambo hilo, lakini walimtupa kweli wakidhania kwamba wamemaliza, na kumbe alipata kuokolewa na mama yake. Alimtoa na kisha kumpeleka mbali kabisa kwa ajili ya kumhudumia. Na hivi ndivyo karudi tena mara baada ya miaka hiyo mingi kupita, kaja kututafuta sisi ndugu zake. Nashukuru sana Mungu tumeweza kukutana tena pamoja. Naamini kabisa akiamka atakuwa mwenye furaha sana, maana haishi kwa kuongelea kabisa mdomoni mwake. Alizungumza vile Margaret na kumfanya Esther tabasamu. Walizungumza mambo mengi sana usiku ule, hasa wakimjadili Dennis na utawala wake, na hata muda ulipozidi kwenda pia waliamua tu kulala wakisubiria kukucha asubuhi. Asubuhi ya siku nyingine tena Mfalme Dennis aliwasili kwenye taifa lake. Ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa Malkia Natasha kuonana tena na mumewe kwa mara nyingine tena. Alimkaribisha na kuongozana naye hadi chumbani kwao akapumzika. Pole sana mfalme wangu, nahisi umechoka kweli kweli kwa safari ya huko, alizungumza vile Natasha, na huko alikuwa anamvua mavazi mumewe. Na wewe acha tu, hatukulala kabisa njiani, na ndio maana tumewahi kuingia leo asubuhi, lakini tungesema tupumzike njiani hapa tungefika kesho kabisa, alizungumza pale mfalme Dennis. Kweli kabisa, poleni sana mume wangu, nashukuru sana mmerudi salama wote mpaka hapa nyumbani, alizungumza vile Natasha na kumfanya Dennis atabasamu. Alikumbuka wale askari wake waliokufa huko nyuma katika msitu wa kifo. Alimtazama mkewe mara baada ya kukumbuka hayo. Yule mtoto amenitia hasara kweli kweli ya watu wangu wanne. Yaani laiti ingekuwepo angekufa kifo cha wazazi wake yule, alizungumza pale Dennis akimaanisha kwamba angemtupa kabisa Zenat kwenye bwawa la mamba wake. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekereka kweli kweli na jambo hilo. Basi mfalme wangu aishi hayo. Nilimpatia sumu usiku ule na amekufa. Nikawaagiza askari wangu akamtupe huko mbali msituni. Naamini kabisa kwamba haiwezi kujirudia tena kitu kama hicho, alizungumza vile Malkia Natasha na kumfanya Dennis atabasamu kusikia hivyo. Alitulia na kisha kumsogelea mke wake na kushika tumbo lake ambalo hili lilikuwa linaonekana kukua siku hadi siku. Walikuwa wanasubiria kwa hamu kubwa kweli kweli kumsubiria mtoto wao ambaye huyu walikuwa wamemshamtabiria kwamba atakuwa ni wa kike. Kule kwa mfalme Mariki sasa wale askari waliweza kuwasili nao kwenye falme yao, na pamoja moja kwa moja sasa walielekea kwa Mariki kwenda kumpatia taarifa zote ambazo hizi walikuwa wamepata kuziona kule kwenye falme ya Dennis. Yote waliokuwa wameona kule waliweza kuyafikisha vile vile kwa Mariki ambaye huyu alistaajabu kweli kweli kusikia namna gani utawala wa Dennis ulivyokuwa, ambaye siku ya jana tu ndio alikuwa naye hapo. Aliyakumbuka maneno ya Dennis kwamba huenda maneno atakayoletewa yakawa sio ya kweli kabisa, maana amekuwa ni mtu wa kusikiliza tu maneno ya watu. Aliwatazama wale askari wake kwa makini kweli kweli. Mna uhakika na hiki ambacho mnachokileta hapa kwangu?
Aliuliza pale Mfalme Maliki akionyesha haamini kabisa. Ndio mfalme wetu. Ni uhakika ambao tulionao na ndio maana tumeleta taarifa hii kama ulivyotutuma. Hatuwezi kukudanganya ewe mfalme, alizungumza pale mmoja kati ya wale askari waliokuwa naamini wa kweli kweli na Mfalme Maliki. Maliki alibaki akiwa anatabasamu tu mara baada ya kuambiwa habari kama zile, jambo lililowafanya hata askari wake washangae kweli kweli na kutazamana. Sawa, nimezipokea hizo taarifa, mnaweza kwenda tu mkapumzike, alizungumza pale Maliki na kuwafanya askari wale wageuke na kisha kuondoka zao. Maliki alimfuata mke wake sasa. Nilichokuwa nakihisi muda mrefu ndicho kumbe ndio kweli kabisa. Huyu mtu ni katili kweli kweli. Hana amani kabisa kwa sababu ana idadi ndogo sana ya askari kwake. Kwa hivyo jambo lolote baya litakalomkuta kwa kutumia watu wake ni wazi kabisa kwamba atashindwa mapema tu. Na ndio maana amekuja kwangu kutaka muungano, akijua kabisa kwamba atapata ongezeko la askari watakaomlinda. Alizungumza pale Mfalme Maliki na alikuwa na tabasamu. Na ndio maana amekuja kumbe, alizungumza pale Malkia Latish. Ndiyo, na mimi nishamjua mapema tu, sasa nataka jambo langu na mimi likamilike. Hana chochote ambacho anajua kuhusu ile ardhi ya taifa lake. Ardhi ile ina mahala ambapo kuna mali ambazo ziliwekwa zamani kweli kweli. Kwa hivyo yeye hafahamu chochote kile, maana hataki kabisa kushauriwa na mtu yeyote wala kumsikiliza mtu. Nilishapata taarifa zake mapema tu. Ndio maana niliposema vijana wangu waende kupeleleza, alikuwa hana amani kabisa na kuondoka zake akikwepa aibu kama nikisikia kwamba habari za utawala wake ni mbovu. Nitamfuata mimi mwenyewe kwenda nizungumze naye vizuri, nijifanye kama sijasikia lolote ile baya kutoka kwake kusudi nipate ninachokihitaji kwake. Alizungumza vile Malik na kumfanya hata mke wake naye atabasamu na kumuunga mkono katika hilo. Upande wa Margaret sasa walikuwa wanapata chakula cha asubuhi akiwa na Esther pamoja na wale watu wake. Hadi muda ule si Sara wala Zenati ambaye alikuwa anaweza kunyanyuka tangu jana usiku alipofanya jambo la kurithisha na nguvu zile zilizokuwa na uwezo mkubwa kweli kweli kutoka kwa Sara. Muda wote ule Esther alikuwa anatazama tu pale kitandani kuangalia kama anaweza kuamka. Alikuwa na hamu kweli kweli ya kuzungumza na rafiki yake Sara ambaye ilikuwa imepita karibia miaka 6 hawajazungumza. Na wasichana mlijuana vipi sasa Esther? Aliuliza vile Margaret kutaka kuwajua wale wasichana pia. Hawa hapa nilijuana nao zamani tu. Huyu hapa anaitwa Leila na pacha wake huyu anaitwa Leilat. Waliwapoteza wazazi wao na kipindi cha nyuma mara baada ya njaa kukithiri kwenye falme ya Dennis. Lakini walilazimishwa kufanya kazi vile vile tu na kupelekea kuanza kuumwa na kupelekea kufariki. Kwa hivyo hawakuweza kuwa na mtu wa kuangalia. Nilipoona nikaamua kuwachukua na kuishi nao mpaka leo hii. Na huyu hapa anaitwa Samira, naye pia alimpoteza mama yake kwa kutolewa kafara ya damu na Dennis ili kusudi kuendeleza ufalme wake wenye dhambi. Kwa hivyo kila mtu hapa na kisasi na huyo mtu kwa aina yake kabisa. Ndio maana nikaona sasa ndio maana nikaona kwamba nikae nao tu. Naamini tutafanikiwa kwenye jambo letu. Alizungumza pale Esther akiwa anamuelewesha Margaret ambaye sasa alipata kuwatambua kwa majina na kwa matatizo aliyoyapata huko nyuma. Da. Aise, poleni sana. Huyo mtu kumbe ni mnyama kweli kweli, kabadilika ghafla yani. Alikuwa ni mwenzetu kabisa, tumesoma wote shuleni na alikuwa ni mtani wangu kabisa shuleni. Lakini ghafla tu tukajikuta tunakuwa maadui, na tena maadui wakubwa sana kwake. Tamaa ndio imefanya fanya haya yote mpaka kuamua kumgeuza na mwenzetu Natasha awe mke wake, na kwa wote wanafanya hayo. Nakumbuka siku moja tukiwa tumelala na Natasha, nilikuwa nahisi kama kuna kitu kinapiga kelele hivi. Nilipotaka kuamka nikajikuta nilikuwa napigwa na nguvu za ajabu sana na Dennis. Na nikajiona nikiwa mzito kweli kweli hata kushindwa kunyanyuka. Nikashuhudia Dennis alikuwa anamnyanyua Natasha ambaye alikuwa anaonekana naye kutokuwa mzima kabisa kiakili. Huenda alimfanyia kitu mpaka akawa vile. Alimbeba na kisha kunitazama na alikuwa ananiambia sitakuja kuwa na nguvu tena. Na ni kweli mpaka sasa hivi uwezo ambao nilikuwa nao kama wenzangu kwa sasa sina. Na ndio maana Sara aliamua kunitoa pale na kisha kunileta huku, na mpaka sasa hivi ndio anaishi hapa. Ninaamini kwamba kwa umoja wenu mtafanya mabadiliko sana. Tunahitaji kurudisha ufalme ule wa amani kwa wote na sio kumwacha mtu mmoja akaendelea kuumiza watu. Alizungumza vile Margaret. Yaani mimi kiukweli kabisa sina msamaha kabisa na huyo mtu. Maana kumuua mama yangu ni kama kuniweka kidonda katika moyo wangu ambacho hakiwezi kabisa kupona. Yaani lazima naye nimuondoe tu. Nina hasira naye sana mimi. Alizungumza vile Samira akionyesha kweli kabisa alikuwa amekasirishwa na Dennis. Kila mmoja na uchungu sana Samira. Hapa ni kujua jinsi ya kumuondoa tu huyo mtu pamoja na utawala wake wote bila kubaki mtu yoyote ule.
Kufanya hivyo ndio kutatokomeza kabisa jambo hili, alizungumza vile Margaret. Mimi leo nahitaji kwenda huko nikawapatia tu salamu kwamba wajiandae. Ilisikika sauti ndogo iliyokuwa yenye kuvutia na kuwafanya wote wageuke kutazama. Alikuwa ni Azenati ambaye huyu alikuwa kitandani ameamka akiwa pamoja na Sara ambaye huyu alikuwa anaonekana kwa tabasamu. Waliamka na kusogea pale ambapo alipokuwa wenzao. Esther alifurahia sana kumwona rafiki yake Sara. Hakusita kumkumbatia rafiki yake kipenzi mpaka machozi wote wawili alikuwa anawatoka kwa furaha. Hata walipokuja kutulia waliendelea tu na maongezi mengine, hasa walikuwa wanapanga namna gani ya kufanya ili kurudisha amani ambayo ilikuwa imepotea. Yote waliyazungumza na mwisho wake wakamkabidhi Azenati atoe neno la mwisho namna ya kufanya. Kama nilivyosema mwanzo kwamba leo nitaenda huko kuwapatia salamu watu wa taifa lile, wajue kabisa kwamba kuna maisha ya amani mara baada ya kuteseka kwa kipindi kirefu. Mimi naamini kwamba licha kwamba sisi ni wachache, lakini tutairudisha amani ile ya zamani. Kikubwa ni kushirikiana tu kwa sisi sote na tusiwe tena na tamaa kama huyu mnyama Dennis. Alizungumza pale Azenati maneno ambayo yaliwagusa wote. Walikuwa naamini kabisa kwamba kweli anafaa kuwa mrithi, maana alikuwa ni mdogo kiumri ndio, lakini alikuwa anazungumza maneno yaliyokuwa analeta morali kweli kweli. Hata Sara alibaki tu akiwa na tabasamu mara baada ya kusikia maneno yale, na watu walikubaliana naye. Na kweli muda ulipofika, Azenati alijiandaa peke yake, aliwaaga wote na kisha kupanda kwenye farasi mmoja. Safari ikaanza kuelekea kwenye falme ya Dennis. Na kule kwa mfalme Malik sasa aliwaandaa askari wake 50 tayari kwa safari ya kuelekea kwenye ufalme wa Dennis. Lengo lilikuwa ni kutaka kumtuliza ili wawe kitu kimoja kama ambavyo alikuwa anahitaji Dennis. Kila mtu alikuwa na lengo lake mwenyewe na ndio maana walikuwa wanahitaji kuungana. Safari ilianza kuelekea huko kwa mfalme Dennis, na huko majukumu yote ya falme hii ya mfalme Mariki alikuwa na maisha mke wake Malkia Latesh. Siku iliyofuata mara baada ya jua kuchangamka kwenye ufalme huu wa Dennis, ilikuwa ni siku ya maombi maalum. Kila raia alikuwa anapaswa kufika kwenye eneo la maombi. Lengo ni kumwombea mfalme wao kwa miungu ili kusudi aweze kuishi salama miaka mingi, pasiwepo kabisa machafuko kwenye ardhi yao, ikapelekea hata wao raia kudhurika. Walifanya hivyo ndio, lakini baadhi yao mioyoni mwao walikuwa hawajaridhia kabisa kitendo kile cha kumwombea mfalme huyu peke yake. Angali na wao pia walikuwa na matatizo na walikuwa wanahitaji kuomba kwa imani yao pia. Ilikuwa ni kama amri ya lazima kabisa kufanya maombi kama hayo kwa ajili ya mfalme Dennis ambaye naye pia alikuwepo pale kwenye maombi, tena mbele kabisa pamoja na mke wake Natasha akiwa anatazama masanamu matatu ambayo yalikuwa yanasadikika kwamba ni kama miungu kwa imani yao. Alinyenyekea sana akiwa anajua fika kabisa kwamba ndiyo ile miungu ya Wasuriati ambao walikuwa wanamsimamia yeye kila siku kwenye ufalme wake na kuamuru kufanya maombi ambayo aliamini ndiyo anamfanya awe mfalme mpaka sasa hivi. Hakuna aliyekuwa anatambua kwamba ile ilikuwa ni miungu ya Kisuriati, na hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anajiuliza hilo wala kukataa kufanya ibada hiyo, maana walikuwa wanahofia kukutwa na adhabu kama ambayo iliwakuta wazazi wa binti Azenati kipindi kile walipokuwa wamenyongwa na kutupa kwenye bwawa la mamba. Miungu ile ilikuwa inapokea maombi hayo ya mfalme Dennis na ikutaka kabisa kusikia mtu akiwa anaomba jambo jingine la kwake binafsi, maana ilikuwa ni makosa makubwa kweli kweli kwenye maombi hayo. Na muda ule ule pia Azenati ndio alikuwa anawasili katika eneo hilo. Alitazama umati ule wa watu akiwa kwenye maombi yale, alisikitika kweli kweli kuona jambo hilo. Aliamua kushuka kwenye farasi wake na kisha kuanza kutembea taratibu kuelekea pale kwenye makusanyiko ya watu, na kila kona ya watu kulikuwa na askari ambao hawa walikuwa na walinda na walikuwa wameshika bendera zilizokuwa na milingoti mikubwa zikionyesha picha ya mfalme Dennis, na huku chini kulikuwa na maneno yalikuwa yameandikwa mfalme wetu. Azenati alipokaribia tu pale alijibadilisha kabisa sura yake na kuonekana tofauti kabisa na ile sura ambayo alikuwa amezoeleka kuonekana nayo, na hata uongozi mzima wa mfalme Dennis haukuweza kabisa kumfahamu. Alichanganyikana na wengine ambao hawa walikuwa wanaonekana kuendelea tu na maombi. Alibaki akiwa anawatazama tu bila kufuatisha vile ambavyo alikuwa anamtukuza mfalme wao kwenye maombi. Askari mmoja alimuona Azenati alikuwa anashangaa shangaa tu, haonyeshi kushiriki maombi yale. Alimsogelea na kisha kumtoa pembeni akijua ni binti mdogo tu wa kawaida. We mtoto, hapa ni mahala pa kufanyia ibada hapa. Haupaswi kabisa kushangaa, fuatisha wakubwa zako wanavyofanya, sawa? Alizungumza vile huyu askari akiwa amemkwida nguo binti yule. Kwani mfalme anaombewa anaumwa au si yupo mzima kabisa? Sasa kwa nini anaombewa? Iliwaje sasa? Yalikuwa ni maswali juu ya maswali ambayo alimfanya yule askari apandishe hasira kweli kweli. Wewe nitakupatia adhabu sasa hivi ambayo hujawahi kabisa kuipata. Si mtoto nani wewe ambaye husikii ambacho naambiwa?
Nimekuuliza tu kwa sababu na mimi nahitaji kujibiwa. Mimi sifahamu, alizungumza vile Azenati na alikuwa mwenye kujiamini kweli kweli. Ishi hapo hapo sawa. Maswali yako ya kijinga siyataki. Rudi kwenye maombi na kisha ufuatishe watu wanavyofanya sawa? Haya, rudi huko, alizungumza vile huyo askari na kisha kumsukuma Azenati hadi kudondoka chini kuchafuka kabisa. Azenati alimtazama huyo askari kwa jicho la hasira kweli kweli, lakini hakutaka kuonyesha chochote kwake. Alinyanyuka na kisha kujipangusa vumbi na kisha aligeuka na kutazama mbele kule ambavyo alikuwa anaendelea kuomba tu. Azenati alifumba macho na kisha kunyonya mikono yake kuomba kama alivyokuwa anafanya watu wengine. Yule askari alivyoona vile sasa akajua kwamba binti yule alikuwa ameelewa na alikuwa anafuatisha wenzake walichokuwa anafanya. Akaachana naye na kisha kuendelea kuweka ulinzi tu sehemu nyingine. Azenati aliyapeleka mawazo yake na fikira zake mbali sana, akiwa kumbuka wazazi wake kwamba walipata adhabu ya kufa kisa tu walikutwa wakijadili kuhusu hizi ibada zisizokuwa na faida kwao. Kumwombea mtu ni sawa na kumwabudu, jambo ambalo liliwafanya wakatae kuomba na kupelekea kukamatwa, na walinyongwa kabisa tena kwa ukatili wa aina yake. Mili yao ikatupa kwenye bawa la mamba na wakaliwa. Baba, mama pamoja na bibi yangu, hakika nimewakumbuka sana siku ya leo mtoto wenu. Ni mimi Azenati leo niko hapa kwenye yale maombi mliokuwa mnayapinga nyinyi. Kamwe na mimi siwezi kabisa kuyafuata, maana ni ujinga wa hawa watu ambao wanaofanya. Lakini naamini kabisa siku zinahesabika tu, mambo yote yatakwisha. Mtoto wenu sasa hivi sio yule tena mwenye kunyanyasika, mwenye kupelekeshwa tu na kuteswa kisa na uzungumza ukweli. Nipo hapa kuwapatia watu kwa jamii yao kwamba kuna maisha ya amani mara baada ya kuteswa kwa muda mrefu. Ninaamini kabisa furaha ya watu itarudi tena kama zamani. Pumzikeni kwa amani wazazi wangu. Yalikuwa ni maombi ya Azenati mwenyewe akiwa anazungumza tu katika moyo wake, na alikuwa anaonekana kama kuwa pamoja nao wale watu wengine waliokuwa na maombi ya mfalme. Ghafla tu radi na ngurumo za ajabu zikaanza kulia kwa sauti za kutisha. Upepo ukaanza kuvuma ghafla tu na kuwafanya watu washangae kweli kweli kuwa na jambo hilo ambalo lilikuwa ni geni kabisa kwao. Hata mfalme Dennis pamoja na Malkia Natasha. Alisimama mfalme Dennis na kisha kuangalia huko na kule. Dennis, hapa kuna mtu atakuwa naomba tofauti na tulivyokubaliana. Inaonekana kabisa ni mtu mwenye kujiamini sana na hana woga juu ya jambo hili. Ilisikika sauti kwenye masikio ya Dennis. Sauti ile alikuwa anaisikia Dennis peke yake na kupata kujua kabisa kwamba kati ya watu wake kuna mtu alikuwa anaomba tofauti na vile ambavyo alikuwa ameelekezwa. Hakika alikasirika kweli kweli mfalme. Aliwatazama raia wote waliopatwa na hofu juu ya ngurumo zile. Dennis alishuka na mshangao mara baada ya kuona zile bendera zilizokuwa zikionyesha picha yake na ile maneno yakimtambulisha kwamba huyu ni mfalme wetu hayakuwa yanaonekana tena. Hata watu wengine walistaajabu kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anamshtua mwenzake atazame zile bendera. Ikawa ni jambo sasa la ajabu sana kwa kila mtu, hata Natasha Malkia naye pia alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona picha ya Malkia Sara ikionekana mwenye tabasamu la furaha, na huku chini kulikuwa na ujumbe, kuna maisha ya amani mara baada ya kuteswa kwa muda mrefu. Ujumbe huo uliwafanya baadhi ya watu kuachia tabasamu kwenye sura zao mara baada ya kumwona malkia wao ambaye huyu walikuwa wanampenda sana, Malkia Sara. Alikuwa kwenye zile bendera zote walizokuwa wameshikilia wale askari ambao hawa hawakujua kabisa hata ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Ujumbe ule uliwagusa watu wengi na kuona kwamba huenda ni kweli kabisa kuna maisha mapya hapo baadaye. Walianza kuweka hisia tu kwamba huenda mzimu wa malkia wao Sara bado upo pamoja na wao na uko njiani kuja kuwaokoa. Jambo hilo lilimkera kweli kweli mfalme Dennis ambaye huyu alibadilika ghafla macho yake na kuzifanya zile bendera zote kuwaka moto, kuchoma ile picha ya Sara pamoja na ile maneno. Lakini ujumbe kwa watu ulikuwa umeshafika tayari. Nani aliyesababisha haya yote? Ilikuwa ni sauti ya ukali sana ya mfalme Dennis ambaye huyu alikuwa anaonekana kutisha kweli kweli kwa macho yake ya hasira. Kila mtu alijiwa na uoga, wakakaa kimya wote. Kuna mtu amefanya kinyume na vile ambavyo tunaomba kila siku hapa. Ameamua kufanya maombi yake binafsi mwenyewe, na ndio maana haya yote yametokea. Amefanya kiuchawi uchawi chake kusudi kuwapotesha nyie. Sahauni kabisa kuhusu kile ambacho umekiona, na hakuna asiyefahamu kabisa kwamba Sara alikufa zamani sana na utawala wake ulishatokomea tangu miaka mingi iliyopita. Mimi ndio mfalme wa hapa kwa sasa hivi na mtafuata kila kitu ambacho mimi nasema. Sawa sawa, alizungumza pale Dennis kwa ukali kweli kweli, na watu walinyenyekea kukubaliana naye. Aligeuka mara baada ya kujiridhisha na kisha aliomba samahani kwa miungu na ibada ikaendelea kama kawaida. Natasha katika moyo wake alijiwa na hofu kweli kweli kuhusiana na ujumbe ule Akajikuta akiwa mwenye kuwaza muda wote tu. Yule askari aliyekuwa anamzuia yule binti alihisi jambo, akaamua kumtafuta yule binti Aznat, maana ndio alikuwa anamuhisi huenda ndio alikuwa mtu ambaye huyu alikuwa anaomba tofauti pengine na wenzake. Alihangaika kweli kweli kumtafuta, lakini hakuweza kabisa kumpata. Aznat mara baada ya jambo hilo kukamilika, sasa aliondoka zake na farasi wake na kusimama mbali kabisa kwenye mpaka wa taifa hilo. Aliutazama tu kwa mbali umati ule wa watu ukiwa kwenye maombi yale na kubaki akiwa na tabasamu tu. Naamini kwamba kila kitu ambacho nimekifanya kimewapatia watu mwamko mwingine kabisa. Watakuwa na amani ya muda japo wapo kwenye matatizo. Nitawabadilisha kidogo kidogo tu hadi watakapokuja kuelewa. Alizungumza pale Aznat, na huku alikuwa juu ya farasi wake. Aligeuka na kisha kutaka kuondoka zake kurudi kwa wenzake wa kina Sara, lakini alikumbuka kitu ambacho ni muhimu kweli kweli kwake. Hakika tangu aondoke pale kwao ambapo awali alikuwa akiishi na wazazi wake, na mara baada ya kuuawa kwa wazazi wake wote akawa anaishi na Sara hadi walipoondoka kwenye mji ule. Alikuwa anapakumbuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba nyumba yao iliachwa vile vile tangu alipoondoka na Sara. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa na msimu wa pili. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Jafari Mpole. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba imeshakwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho huko kwenye application ya SMX app. Ikiwa unaona mwendelezo unachelewa, basi unaweza kuifuata huko kwa enjoy tu mwendelezo wote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa kabisa.